Kitisha leo utasikia baadhi ya walinganizi wakilizungumzia hili, watutumieni akili zetu, ikawa akili zitatangulizwa mbele ya nusus za Qur'an na Sunna, na hii ndiyo ikawapelekea wengi kuingia katika mashimo ya bid'a, kwa sababu wamejiona akili zao ni kubwa zaidi, zaweza kufikiria pakubwa zaidi kuliko qala Allahu qala rasuluhu, mpaka kukatokea watu wanaojiita mufakirin, watu wa fikra. Na yanifurahisha mmoja katika wanahabari ambaye alikuwa akizungumzia da'wa ya ahli sunna, yule mwenzake amwambia hawa pia katika wao kuna mufakirin. Akasema la, as-salafiyun ma indahum amthal haula, hawana mfano wa watu kama hao mufakirun na nani, la, inma yattabi'una al-Qur'an was-sunna, wao wanachokifuata ni Qur'an na Sunna. Akili zao zafuata Qur'an inavyoamrisha na Sunna inavyoamrisha, si waletewa aya katika kitabu cha Allah wasema haiingii akilini, ama hadithi yaletwa Mtume sallam wasema akili yangu haikubali. Na hawa ndio ikawapelekea wazushi kama yule kijana anayejiita Wasim Yusuf. Kuna baadhi ya watu wamfuata na kumsikiliza. Kijana mmoja Juwaihil alikuwa akitafsiri ndoto, kisha nafikiri akalala, akamka kwenye ndoto akaanza kuzungumza mambo ya ajabu. Alikuwa akitafsiri ndoto kwenye channel fulani ya TV, akasema mimi nashuku kila kitabu isipokuwa Qur'an, hata Bukhari na Muslim pia ninashaka navyo vitabu ninashaka navyo. Si ajabu hawa watu wamepandikizwa na kufara katika kuwatia shaka Waislamu juu ya yale mambo ambayo yamekubaliwa na Waislamu wote kuwa yamethubutu. Tayib, sababu yako ni nini? Miongoni mwa sababu alizozitoa sema kuna hadithi pale haziingii kwenye akili, bimaana kusahihisha au kudhoofisha hadithi yaangaliwa akili ndogo ya Wasim Yusuf, akili ndogo yake ndio yaangaliwa, ili umma mzima useme hadithi ni sahih ama dhaif. Mfano kuwa jua ashams tasjudu lillah, jua lamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala kila linapotua na kuomba idhni na kuamrishwa litoke upande wa mashariki. Na hadithi sahih katika Bukhari. Sema vipi jua litakwenda kumsujudia Allah? Haingia akilini. Kwa hiyo hadithi itolewe, mpaka akaita naita viongozi wa nchi za Kiislamu na nchi za Kiarabu zitolewe hizi hadithi, maana hadithi zatolewa na viongozi. Angalia watu very stupid, mtu akiwa mjinga kiasi hiki akasahau kuwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala Allah asema alam tara anna Allah yasjudu lahu man fi samawati wal ard, kisha kataja washams wal qamar, bali kataja wan najmu washajaru yasjudan. Basi na hizi aya pia zitoe. Hizi aya pia sema vipi Allah subhanahu wa ta'ala asema washams wal qamar, akataja vinavyomsujudia, miongoni mwake ni washamsu wal qamar wan nujumu wal jibal, tena na nyota na majabali, wa kathirun minan nas, na wengi katika watu wamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe washangaa na jua pia mwezi Na jabali pia. Vyote hivi Allah subhanahu wa ta'ala sema vamsujudia. Lakini hii yote imebebwa na watu kutanguliza akili zao juu ya nusus za Qur'an na Sunna, na ndiyo da'wa leo inaofanywa na baadhi ya maduati hapa Mombasa. Ndio ukaona mtu aingia kwenye majanga makubwa, mpaka mengine ni kufuru wal iyadhu billah, na nifaq. Azungumza mtu hajui kama yuingia kwenye majanga kama hayo. Wallahu almusta'an. Yote haya yameletwa kwa mtu kuitanguliza akili juu ya nusus za Qur'an na Sunna. Akili ni ifuate Qur'an na Sunna, sio Qur'an na Sunna ziwe zitahukumiwa na akili zetu. Kile ambacho tukiona chaingia akilini tukikubali, kile kisichoingia akilini tukikatae. La,